Ufaransa na washirika wake wa Ulaya wamepanga kuyaondoa majeshi yao nchini Mali ikiwa ni takriban miaka 10 tangu yalipoingia nchini humo. Rais Emmanuel Macron amesema uamuzi huo ni kutokana na tofauti zilizojitokeza katika uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Huku kukiwa na ongezeko la uhasama kutoka utawala wa kijeshi wa Mali, vikosi hivyo ambavyo vilikuwa vikipambana na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu tangu mwaka 2013 sasa vitahamishiwa sehemu nyingine ya eneo la Sahel barani Afrika. Rais wa Ufaransa ametoa tamko hilo wakati wa chakula cha jioni katika ikulu ya mjini Paris na viongozi wakuu wa washirika wa eneo la Sahel kama vile Mauritania, Niger pamoja na Chad, huku viongozi kutoka Mali na Burkina Faso ambako nchi zao zilipinduliwa kijeshi zikiwa hazijaalikwa katika mkutano huo. Ambwene Mwamwaja ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tamko hilo la pamoja linakuja wakati ambao mkutano baina ya Ulaya na Afrika unaendelea mjini Brussels. Rais Macron amekana madai ya kuondoa majeshi yake kuwa ni kukubali kushindwa, bali amesisitiza Ufaransa kuendelea kupambana na makundi hayo ya wapiganaji kwenye eneo hilo, ikiwa tayari taifa la Niger kukubali kupokea baadhi ya majeshi.
Pour plusieurs raisons.
Nakanusha kabisa kauli hiyo ya kushindwa na nina sababu kadhaa. Kwanza ni kuwa kabisa kama Ufaransa isingeingia Mali mwaka 2013, nchi hii ingesambaratika. Tayari ilikuwa imeanza kufanya hivyo. Pengine kungekuwa na mgawanyiko huku nchi ikiwa na uongozi wa Kiislamu katika majimbo mbalimbali. Mbaya zaidi ni Mali kutawaliwa na makundi haya ya kigaidi.
Par ces groupes terroristes.
Nao wakazi wa Bamako wamepokea tamko hilo kwa hisia tofauti.
Kabla hawajaja tuliishi vizuri, lakini ni Ufaransa ndiyo wanatuletea hii vita. Ni uamuzi sahihi kwa Mali.
Hatuwezi kufanikiwa bila Ufaransa, kama vile Ufaransa haiwezi kufanya kitu bila sisi. Tusiwafukuze kama takataka.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama kinachopinga serikali ya kijeshi nchini Mali, Modibo Soumare, amesikitishwa na hatua hii ya Ufaransa kuondoa majeshi yake, hususan wakati ambao mahusiano baina ya nchi hizo mbili sio mzuri.
Entre les autorités maliennes, les autorités françaises.
Ninaamini huu sio wakati mzuri kuondoka, hata kama ikiwa ilipangwa. Na tunasema kwamba wakati kuna mgogoro nyumbani, katika familia, sio wakati wa kuchukua mabegi yako na kuondoka. Utamaduni wetu hauko namna hivyo. Kwa hiyo hili si jambo zuri.
Chez nous, dans notre culture, c'est ça.
Kwa sasa Ufaransa ina wanajeshi 4300 katika eneo lote la Sahel, ambapo nusu yake wapo nchini Mali katika harakati za kupambana na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu zilizoanzishwa mwaka 2013 kutokana na ombi la mamlaka za Mali wakati huo. Tangu kuanza kwa Operation Barkhane, jumla ya wanajeshi 53 wa Ufaransa wameuawa, 43 kati yao ikiwa nchini Mali. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Maporomoko ya ardhi na mafuriko makubwa yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 100 nchini Brazil. Shughuli ya uokoaji bado inaendelea huku walionusurika wakiwa wameachwa bila makazi katika mji wa Petropolis, jimbo la Rio de Janeiro. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Mvua inayonyesha kwa kipindi cha mwezi mmoja ilikuwa kwa saa chache hapa mji wa Petropolis, na uharibifu uliofanyika unaonekana wazi hapa. Sehemu kubwa ya mji imesombwa na maji kutoka milimani na maporomoko mabaya ya ardhi, na sasa imebaki matope na taka. Karibu wazima moto 400 na maaskari wa baraza la jiji pamoja na wakazi wanajitahidi kuwatafuta manusura.
Timu zinafanya kazi saa 24. Shughuli itaendelea, labda tu kwa sababu za kiufundi ndio tutasimamisha kazi pengine kwa saa moja au mbili, lakini kila kitu kikienda tulivyopanga tutaendelea.
Takriban watu 10,000 walijenga nyumba katika upande huu wa mlima kwa sababu hakukuwepo na nyumba za kutosha katika eneo hili, lakini nyumba zenyewe hazikuwa thabiti kustahimili kiwango hiki cha mafuriko. Wengi wamepoteza kila kitu na baadhi yao hata kufariki dunia.
Karibu watu wanane kutoka familia yangu walikuwa ndani ya nyumba. Nimempoteza binamu yangu na binti yake wa miaka 5. Bado hatujawapata. Hatukutarajia janga hili. Mji wetu ndio umemalizika sasa.
Shule na maeneo ya hifadhi yametengwa kwa watu 300 ambao wamewachwa bila makazi kwa sababu ya mafuriko, na huenda ukawa sio mwisho wake. Mvua zaidi imetabiriwa kunyesha katika siku zijazo. Esther Kahumbi, BBC.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Leo imetimia mwaka mmoja kamili tangu kufariki kwa aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, huku baadhi ya wakazi wa visiwani humo wakimtaja kama kiongozi shujaa. Mwandishi wetu Abubakar Famau ana taarifa zaidi.
Taasisi ya Maalim Seif imeandaa kongamano maalum kwa lengo la kujadili mchango wa kiongozi huyo. Maalim Seif amekuwa mstari wa mbele katika kupambania demokrasia kwa zaidi ya miongo mitatu. Hivi ndivyo wanavyomkumbuka.
Alikuwa si mwepesi wa hata kama tunamjadili mtu na mapungufu yake katika mikakati yetu, Maalim Seif alikuwa si mwepesi wa kuchukua yale yaliyokuwa pengine negatives au mabaya ya yule mtu, lakini bado akiamini kwamba ndani ya kila binadamu kuna wema.
Mbali na kongamano hilo, pia baadhi walipata wasaa wa kumwombea dua. Hii ni dua maalum kwa ajili ya kumwombea na kumwenzi kiongozi huyo ambaye anaaminika kuwa na mchango mkubwa zaidi wa kisiasa hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Wengine wanamkumbuka kwa mchango wake wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, hatua ambayo ilinusuru Zanzibar kuingia katika dimbwi la machafuko hasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2010.
Ni mtu mpenda watu kwanza, alafu ni kiongozi shupavu, alikuwa haogopi.
Ni kiongozi ambaye alikuwa ni bora na kiongozi ambaye alikuwa ni mashuhuri kabisa na ni kiongozi ambaye alikuwa si mwenye kukata tamaa.
Abubakar Famau, BBC.
Jane Wambui, mama ya watoto watatu, ana dalili za COVID-19. Jane aligunduliwa kuwa na COVID-19 mwezi Aprili mwaka uliopita.
I can no longer do the long walk
Siwezi nikatembea kwa mwendo mrefu kama nilivyokuwa nikitembea awali. Lazima nitembee na watu. Kuna nyakati nahisi mchofu, halafu nashindwa kupumua. Nalazimika kukaa ndani ya nyumba, kisha nachoka haraka zaidi ya nilivyokuwa, na sijui itachukua muda gani kabla hali yangu irejelee kawaida. Kwa kweli sijui.
Utafiti unaonyesha kuwa watu waliopatikana na hali hiyo huenda wakapimwa magonjwa ya sukari, tezi na ukosefu wa damu kabla ya kuanza matibabu. Jane alipatikana na kisukari.
Ilinibidi kujifunza kubadilisha lishe. Umekuwa wakati mgumu. Ilinibidi pia kujifunza kuanza kuangalia viwango vyangu vya sukari nilipoamka, pengine baada ya saa moja baada ya kula.
Mama huyu anaonekana mnyonge anapoanza kuzungumzia safari yake ya kukabiliana na kipindi kirefu cha COVID.
Kinachonihofisha zaidi ni kuwa makini damu isigande. Ndio maana daktari wamekuwa wakinipa dawa hizo. Kisha matatizo ya kupumua. Sikuwa hivyo mwanzoni.
Kwa mujibu ya shirika la afya ulimwenguni au WHO, mataifa machache kama vile Zambia, Malawi, Ghana, Nigeria na Afrika Kusini yana mpango wa kuwatunza wagonjwa ambao waliambukizwa COVID-19. Ripoti ya awali kuhusu utafiti unaoendelea Afrika Kusini inaonyesha kuwa asilimia 24 ya wagonjwa wanakabiliwa na dalili za ugonjwa huo licha ya kupona. Takwimu hizo.